Somo letu linaitwa maadili mema. Hebu wote tuseme maadili mema. Tuongeze sauti, maadili mema. Msomaji atusomee Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wetu wa 10.
Efeso 2:10 inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Maana tu kazi yake tuliumbwa ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maneno haya ni maneno ya Mtume Paulo. Anazungumza na watu wa mji mkubwa sana wa kibiashara Efeso, kituo kimoja kikubwa tu. Na popote pale penye mji au penye maendeleo, matendo maovu yapo mengi. Sasa anazungumza kwamba waelewe wanadamu ni kazi ya mikono ya Mungu, tofauti na majengo, thamani au hivi vitu, viti vya ndani, mavazi, ni kazi ya mikono ya wanadamu. Amen. Amen. Kwamba huyu aliye kazi ya mikono ya Mungu ameumbwa kwa mpango mahususi wa Mungu. Mpango mahususi wa Mungu uliofanya Mungu amuumbe mwanadamu ulikuwaje? Paulo mtume anasema Mungu alikuwa amemtengeneza mwanadamu ili mwanadamu atende matendo mema ambayo tokea awali, yani kabla ya kuumbwa mwanadamu, matendo mema yalitangulia kutengenezwa. Matendo mema yampasayo mwanadamu ni tofauti sana na yale yanayompasa mnyama. Mnyama anaweza kazaa na baba yake na mama yake na mdogo wake na kaka yake, hata ndege hivyo hivyo, hata kuku hivyo hivyo. Na unaweza ukaona kabisa likuku linapigana kabisa na kuku baba yake. Unaona, hayo ni matendo ya wanyama au matendo ya ndege. Kwa mfano, simba anakula wanyama wenzake. Hayo ni matendo ya wanyama, walitengenezwa kwa namna hiyo. Lakini ukionekana wewe mwanadamu ambaye hukuumbwa utende matendo ya wanyama, unakula nyama ya mtu, watu wote wanakuogopa. Kumbe yapo matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza ili wanadamu wayatende. Kwamba wewe utakuwa unasifu, wewe utakuwa unaabudu, wewe utakuwa muombaji, wewe utakuwa mhubiri, wewe utakuwa unaongea na simu, wewe kampe nguruwe ibada ya kusifu na kuabudu. Matendo yale hajatendewa yeye. Kampe simu nguruwe awasiliane na nguruwe mwingine au mbwa, uone kama atawasiliana. Tumependelewa sana wanadamu.
Amina.
Lazima tuulinde huu upendeleo. Tu kazi ya mikono ya Mungu. Tuliumbwa tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu Aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Amen.
Sasa andika maana ya maadili. Maadili ni jumla ya matendo mema au matendo mabaya katika maisha ya mwanadamu. Matendo mema yanaitwa uadilifu. Matendo mabaya yanaitwa mmomonyoko wa maadili. Hebu tuseme mmomonyoko wa maadili.
Mmomonyoko wa maadili.
Tukisema mmomonyoko wa maadili, kwamba maadili au matendo mema yalitengenezwa na Mungu yakiwa kamili. Mtu aimbe, aombe, aseme vizuri, asaidie watu. Kukitokea mmomonyoko, badala ya kutenda yale aliyoagizwa, mtu anatenda yale ambayo hakuagizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maadili mazuri yanaitwa maadili mema. Maadili yasiyofaa yanaitwa maadili mabaya. Tabia mbaya yoyote kwa Mungu na katika jamii, hata kama unajitendea mwenyewe, tunaita maadili mabaya. Sasa kwa hiyo kuna maadili mema au mabaya. Na maadili ni nini? Maadili B ni kiongozi cha tabia yenye sifa. Kiongozi cha tabia yenye sifa nzuri au mbaya. Sisi kama watu wa Mungu tunajifunza maadili, tuwe viongozi au vielelezo katika tabia yenye sifa njema. Na katika somo letu tunalenga kuyaishi maadili mema, na somo letu litajumlisha mambo yafuatayo: maadili ni nini? Asili ya maadili, madhara ya kukosa maadili, sababu za kukosa maadili, nini kifanyike, na nini maana ya mmomonyoko wa maadili, na ukatili wa kijinsia ni nini? Andika namba 3 ya somo letu, maana ya maadili. Neno maadili linaitwa uadilifu. Neno uadilifu maana yake ni ulinganifu. Tunalinganisha nini? Tunalinganisha maisha na matendo yaliyokusudiwa na Mungu yakawa sababu ya kuumbwa kwa mwanadamu yalikuwaje? Maisha na malengo yaliyokusudiwa na Mungu yakampelekea Mungu amuumbe mwanadamu. Malengo yalikuwa nini? Tumesema malengo yalikuwa atende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alifanyaje? Aliyatengeneza ili mwanadamu ayatende. Sasa tunaposema uadilifu, ulinganifu, tunaangalia, je, huyu mwanadamu anaendelea kutekeleza makusudi ya kuumbwa kwake? Mshike mkono jirani yako, mwambie hivi, unafikiri uliumbwa ili ufanye nini? Muulize, yale uliyokusudiwa ulipoumbwa unayafanya?
Yale unayafanya uliokusudiwa.
Sasa tunalinganisha kusudi la Mungu mpaka akaona mbwa, nguruwe, nyani, nyati peke yake hawatoshi, mpaka uongezwe na wewe. Nyani, nyati wakae maporini, wewe upewe mpaka na mawazo ya kujenga na majumba.
Na viti vya kukalia, ambapo mbwa hata siku moja pewe na akili ya kuendesha na magari na mapikipiki, mpe nyau uone. Makusudi ya Mungu kukuumba kwa akili na ufahamu wa namna hiyo ilikuwa wewe utende matendo mema ambayo Mungu aliyakusudia uyatende. Sasa tunaposema maadili tunazungumza ulinganifu, yaani uadilifu, ulinganifu. Tuna maana zamani Mungu alikusudia kukuumba ili ufanye nini na sasa unafanya nini? Amen. Maana ya maadili ya pili, nidhamu. Nidhamu, maana halisi ya nidhamu ni mipaka au heshima. Nidhamu kwamba mipaka yangu mimi hapa ni kusimama na ubiri nikiwa nimesimama hapa. Ikitokea ninahubiri sasa nimechemka, ninasimama hapa, ambapo hapa ni mahali pa kuweka kitabu, au hivi vitabu nikawa nahubiri nimeviweka hapa chini na kanyaga hivi naangalia nahubiri. Mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hii madhabahu hapa ina kioo. Unaonaje nikianza kuhubiri hapa na napiga, badala ya watu kusikiliza mahubiri, mioyo itakuwa inaharibika, maana hii mipaka hivi haelewi kwamba hiki ni kioo na kwamba kama anapiga hivi kuna shida inatokea. Nidhamu, mipaka, kwamba hivi mipaka ya wewe ya kumjibu mchungaji wako, mipaka ya wewe ya kumjibu anayekuzidi umri, mipaka ya wewe ya kurudi nyumbani kwenu usiku huo, mipaka ya wewe iko hata ya kula. Kama inatokea mtu mmoja anakula wali au ugali wa watu 10, tunaanza kumshangaa ana madudu gani tumboni? Bwana, mipaka. Tunaona huyu ndugu amepita hapa mbio hapa, nikashtuka. Mipaka. Hivi kweli hapa madhabahuni mahali pa kupita mbio hivi? Na mimi ni mgeni. Sasa hii inakuja kuvamiwa au mipaka. Mimi nilipoingia hapa na ndugu yangu pale mwinjilisti, tuliteremkia pale. Kwa nini hatukuingilia kule? Mipaka tu kwamba kule wanaingia kina nani pale. Tulipofika hapa vijana mmoja akaja kutupokea, nikamwambia hapana, mkurugenzi yuko wapi? Mipaka. Je, mwimbishaji anaweza kumaliza kuimbisha baadaye akakaribisha, karibu mchungaji uendelee na neno? Aidha akamkaribisha mzee wa kanisa. Mipaka. Bodyguard wa rais hata siku moja huwezi kusikia na wanasema, kwa hiyo kwa sasa hivi hebu nipeni maiki, sasa hivi namkaribisha rais aongee, hata kama ndio yeye anayemlinda. Mipaka. Kama inatokea kijana ukaingia humu ndani umevaa sketi, kwa nini tunakushangaa? Umevuka nini? Mipaka. Kama binti hapa anaingia na kasuruali amevaa, amekabana, anaingia hapa labda, jamani, nani aje kuabudisha? Anakuja na kasuruali namna hiyo, na tumitopu tuko nje na mapapa yako nje, unaona eh? Na tumatiti tunaonekana onekana pale, tunamshangaa kwa sababu gani? Hapa sio kwenye disco, hapa ni kanisa. Mavazi haya akiyavaa kwenye baa.
Lakini akiyavaa hayo kwenye ibada, tunasema huyu hana nidhamu kwa sababu amevuka mipaka. Yapo mavazi ya kulalia, yapo mavazi ya bafuni, mtu anaenda kuoga. Hayo ni mavazi, kila vazi lina mipaka yake. Ukivaa vazi la kulalia la kioo au ukivaa vazi la kwenda kuoga, yaani ni kama vile hapa binti aingie amejifunga kakanga kamoja kama anaenda bafuni kuoga, akishaga hivi amechanganyikiwa, lakini anavaa kakanga hapo hapo kamoja wakati anaenda kuoga. Tunasema nini jamani? Mipaka. Kama kijana tutamuona yuko hapa kwenye kambi amevaa suruali yake alafu na chupi inaonekana kana kwamba alikuwa amejiandaa kwenda kujisaidia, kwamba tungemuona anafanya hivyo anaingia wapi? Chooni. Tungesema huenda amezidiwa na sasa ameanza kusogeza mapema suruali ili akifika mahali pale mambo yasiharibike. Umeona? Sasa akivaa katakei anaingia kanisani, alitakiwa avae katakei wakati anaingia kwenye mlango wa choo, kwamba ameanza kusogeza nguo tayari kujisaidia. Maadili, tunasema maadili, maana ya pili tunasema nidhamu. Nidhamu maana yake ni mipaka. Nidhamu maana yake nyingine ni heshima. Heshima inaanza na wewe mwenyewe, unajiheshimu mwenyewe, wengine watakupa tu heshima. Unajua, kwa mfano mavazi huwaga yanamtambulisha mtu jamani, eti akitokea mtu hapa amevaa kombati, tunamtambua kabisa huyu ni nani? Ni askari. Akija hapa amevaa vazi jeupe na nini hapa, mnasema tunatambua kabisa huyu ni dokta huyu. Unaona, mavazi huwa yanamtambulisha mtu. Akivaa kanguo kako hapa na kengine kako hapa, na penyewe panamtambulisha mtu kwamba huyu ni nani. Umeona? Kwa hiyo mavazi wakati mwingine yanamtambulisha mtu kwamba ila huyu ni muhuni hapa. Mavazi. Sasa unaweza kiheshimu mitindo ya maneno, oya, mambo, kitoe, kiwingu, sijui nini, haya na yaani namna hii unatambua kabisa kwamba huyu hapa hakutoka Igigwa. Sasa je, lugha hizo zinaweza kuwa kwenye maneno ya kwako? Labda unahubiri na kuhubiri hapa, unazungumza kabisa, hela zina majina yake. Eti 5,000 inaitwaje? Na 500 inaitwaje? Sasa namna hiyo tukianza kuongea hela kwa namna hiyo unaongea na mimi sielewi. Ndio maana Peter mwalimu sasa unaniambia lete jelo, nitakupa shilingi ngapi? Mimi sielewi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumza nidhamu, maadili, maana yake ya pili tunasema nidhamu, mipaka, heshima. Lazima ujue aliye juu yako, aliye chini yako, kimadaraka, kiumri, wapi useme nini, wapi utembeeje. Kama unatembea vizuri, kama unaenda kulima, alafu kafika katikati ya vijana ukabadilisha na mwendo, ukawa kama umevunjika miguu. Ukiwapita vijana, baadaye unabadilisha mwendo, Anaelewa kabisa. Nilimsikia binti mmoja anazungumza, nilipofika pale nilitembea mwendo ule nikanasa. Eti vijana kunasa maana yake nini?
Ingia mtegoni.
Kwa hiyo kumbe alipofika karibu na vijana alitembea mwendo wa mtego ili kwamba anase. Kumbe hata mitindo ya miendo ipo kwenye mawazo, mitindo ya maneno fulani ipo kwenye mawazo. Ni kiasi kwamba wapi atatoa kitu fulani, mtindo fulani afanyaje? Hata sauti ziko za mtego wetu, hata tazama iko ya mtego wetu, hata tembea iko ya mtego wetu. Yaani namna hiyo, hata vijana nao wako namna hiyo, wanaweza kaanza kuwa anatoa tumoti twekundu twekundu mbele za mabinti, wakati ametumwa tu kwenda kununua mifuko ya simenti, lakini kumbe anatega kwamba hapa nikirudi kwamba nachumbia.
Lazima aingie kingi.
Umeona? Kwa hiyo tunazungumza nidhamu iko kwenye umri, iko kwenye mazingira, nidhamu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia ina maneno mengine magumu tu. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu, lakini umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Maana yake ni ukifanya mambo ya kipumbavu, hakikisha unafanya mbele ya wapumbavu wenzio, sio popote pale, watu watakushangaa. Maadili, maana ya tatu ni tabia. Tabia maana yake nini? Mwenendo au mazoea. Tunapozungumza nini maana ya maadili, tunasema maana ya maadili ni tabia. Tabia tunaposema ni mwenendo, tuna maana gani? Vile unavyoishi, vile unavyotembea, vile unavyokula, vile unavyovaa, vile unavyoongea, yaani hiyo inaitwa tabia. Unamsikia watu wanasema fulani ni moto wa kuotea yaani tabia ilishajengeka.
Mbali.
Watu fulani yaani huyo kasuku, maana yake nini? Unaona, mlopokaji fulani, tabia ni mwenendo wa kila siku, lakini nimesema mazoea. Umezoea kuvaa vipi? Umezoea kuongeaje? Kwa sauti kali, kwa sauti ya kawaida, kwa hivyo umezoea kutazamaje? Kwa dharau. Umezoea. Kama ni ibada, umezoea kuchelewa. Kama ni kusoma neno ndani ya ibada, umezoea kutokusoma. Ni kama vile ulishaajiri na wasomaji kwamba wakiingia kanisani watakusomea. Mazoea. Mwambie mtu leo utaingiza nini? Hamna, kama ni hivyo na kanisani siji. Mazoea. Wanaweza kuzoea madhaifu. Wamezoea watu hawatoaji sadaka, hawatoi zaka, wamezoea. Kama ni kwenye makambi hawatoaji michango, lakini wahudhuriaji wazuri, na ndio yaani wasiotoa michango ndio walaji wazuri. Mazoea ya kutegea mambo ni mazoea. Kwa tunapozungumza maadili mema ni hivi, Mungu hakutuumba sisi tufanye maadili yasiyofaa. Wewe mimi tunatakiwa tuwe baraka mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Neno Utaratibu. Yaani hivi, ukiona maisha tunayoishi ni utaratibu wa maisha mtu aliyojiwekea. Yaani ni hivi, pasta huyu hapa mkurugenzi, ukimwambia kuna kazi ya kupiga debe pale Kahama mjini, mabasi wale unakimbilia wateja kwa mwezi milioni 2. Yaani unategemea tu haraka jibu, sio kwa sababu ya mshahara. Anakwambia hiyo kazi siwezi, lakini kwa sababu ya mazoea. Hapa nikikwambia kuna kazi ya kupiga debe stendi shilingi 500,000 kwa mwezi, mimi nakwambia hata sasa hivi kuna watu wanaweza wakakimbia kwenda, maana anaona ile kazi yaani ile na anavyoonekana, hebu mtazame vizuri, anavyoonekana hata sasa anafaa kwa kazi ile ya kupigapiga kelele wapi? Mazoea. Mwingine amezoea hivyo daladala, mwingine amezoea kilimo, mwingine kazi anayoitafuta kwenye mawazo yake ni udaktari, mwingine ni jeshi, mwingine ni ualimu. Namna hiyo. La katoto kangu ka mwisho kamemaliza digrii zake huko za mambo ya sayansi, mpaka leo anajishikiza kwenye kaofisi kakubwa, lakini mpaka leo anataka jeshi angalau akaanze kuwa kuruti. Hana hata mili moja. Nafasi zikitoka, hata juzi alienda kufanya nini? Anataka jeshi. Wakati mwingine ukimwambia jeshi, mimi wakati wewe nafanya kazi serikalini kulikuwa na sheria, unapoingia kazini lazima uwe umepitia. Nilipiga chenga halafu nikaajiriwa bila kupitia jeshi, yaani hata ule mgambo hapana, sitaki. Sasa tunaposema maadili, maana yake ni tabia au mazoea. Mwingine mkianza kuongea atakuwa msemaji mkubwa yeye, wewe utakuwa unaitikia ndio. Ukianza tu kumdakia atakudakia, kana kwamba maongezi ni ya mtu mmoja, kumbe ni ya watu wawili. Mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikutana hivi kundi kama hivi, utayaona mazoea ya watu. Kuna mtu atuliaje kwenye ibada. Yaani anaingiaga kana kwamba hajamaliza mambo yake, dakika 3 yuko nje, dakika mwingine ni kuongea, anaongea kulia, kushoto, yaani hivyo mazoea.
Sana.
Sisi tuliumbwa ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili sisi tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazoea, maadili, nikasema ni utaratibu binafsi wa matendo mema na mabaya ambayo mtu amejiwekea. Hebu jitahidi ujiwekee utaratibu wa matendo mema katika kila eneo lenye sifa njema. Sio lazima mpaka uelekezwe. Tuko kwenye kambi hapa, jamani, njooni, ingieni. Wewe saa hizo ndio unaenda kupiga mswaki mpaka wakaza, jamani, jamani, fulani fulani, yaani unajidhalilisha.
Waliochagua. Haoni kazi nyingine isipokuwa ya ujambazi. Malaya naye hivyo hivyo, haoni kazi nyingine isipokuwa ya umalaya. Kibaka mwizi hivyo hivyo, haoni kazi nyingine. Utaratibu wa maisha mtu eti aliyojiwekea. Sukuma mkokoteni ni hivyo hivyo. Wanaojenga hivi, hata ukiwapa kazi gani, yeye anajua akipata jengo la namna ya kilijenga ana milioni kadhaa wa kadhaa, basi amejiwekea utaratibu. Hakujiwekea utaratibu wa matendo mema katika Mungu, utaratibu wa matendo mema katika jamii tunayoishi. Tujiepushe na mmomonyoko wa nini jamani, ambao tunasema ni kutoka uzamani mzuri kwenda usasa mbaya. Mmomonyoko wa maadili, unatoka uzamani mzuri unaenda usasa mbaya. Tunasema huo ni mmomonyoko wa nini? Ulitoka tumboni mwa mama hujui kutukana, wala hiyo misemo unayoisema huijui, wala mavazi ya kihuni hukuyajua. Sasa unapobadilika sasa ukaanza kufanya vitu ambavyo zamani haukuwa unavifanya, tunasema tayari una tatizo la mmomonyoko wa nini jamani? Wa maadili. Kamata mkono mwenzako, hata kwenye China kwenyewe ni sawa, eti unakamata mkono, mwambie una mmomonyoko wa maadili eneo gani? Kijana hapa kamata mkono, amekamata kiatu. Umeona mmomonyoko wa maadili. Kuna wengine saizi mimi nafundisha wao wameanza kuniombea. Bali hapa kwenye ibada wakati tunahubiri ni mahali pa kulala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ya maadili sehemu ya tano ni utamaduni au mila. Sasa kwa sisi tuliookoka hivyo hivi, tuna utaratibu na mila za kibiblia. Tuna utaratibu na mila zilizoainishwa kwenye neno la nani jamani? Achilia mbali ndani ya kanisa tumo makabila labda hata 40. Kama kila mmoja ataleta mila ya kabila yake, hatuwezi kuelewana. Mkuria alete kabila yake, Sukuma na yeye alete ya kwake, Makonde na yeye alete ya kwake, Nyakyusa naye alete ya kwake, Mfipa naye alete ya kwake, Mtusi naye alete ya kwake. Nani? Yaani tukilileta mila hizo hatuelewani. Mmomonyoko wa maadili unatokana na mila. Zamani hizo nikasikia Mtusi akioa, anayeanza kuishi na yule mwanamke au anayeanza mapenzi na yule binti ni baba wa kijana. Mila hizo unaonaje zikiingizwa? Tuna Watusi kanisani, unachumbiwa na mtoto wake, alafu baba mkwe anasema naanza na wewe. Mkwe huyu utaanza kuishi naye vipi? Utaishi kama na mume mkubwa au utaishi kama na mkwe? Tunapozungumza maadili, wakati mwingine yanatokana, nimesema, na mila na desturi, mazingira.
Wewe au mimi tuliomwamini Yesu, tudumu kuwa na mazingira mazuri au tudumu tunasema kuwa na utamaduni mzuri wa kimungu popote pale, ni kijijini, ni katikati ya mila sijui za Kitusi. Sisi tutashikilia zile mila za wapi jamani? Za neno la Mungu, mila za utakatifu. Kama Mtusi anavyorithisha mila zake, sisi tutarithisha mila za Biblia popote pale tulipo. Amen. Kwamba haya mambo Biblia imekataza, tuishi maisha ya namna hii, haya maneno hapana, haya mavazi hapana, hizi tabia hapana, hizi kazi za pombe hapana, hizi kazi za bangi hapana, hizi kazi za ushoga hapana, hizi kazi za usagaji hapana. Tutalithisha maadili ya neno la Mungu popote pale ambapo tupo. Biblia inasema katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Haijalishi mwenye dhambi ni mkwe, mwenye dhambi ni baba, mwenye dhambi ni mama, mwenye dhambi ni kaka, mwenye dhambi ni mkuu wa kazi, mwenye dhambi ni mwajiri, mwenye dhambi sijui ni bosi gani. Anasema nataka kazi, na mimi nataka kwanza mwili wako. Mwenye dhambi wa aina yoyote akikushawishi unafanya sijui kazi kwake, akikushawishi wewe usifanyeje? Mwenye dhambi anaweza kuwa mwalimu wako wa shule hiyo, primary au sekondari au chuo kikuu. Wewe utafeli sana, mimi nitakusaidia, lakini tusaidiane. Aina yoyote ya mwenye dhambi anapokushawishi, tunasema wewe usikubali, hata kama hukujaliwa kuwa na akili ya kutosha. Kwamba sasa nisipofanya mapenzi na mwalimu na feli form 6 na feli form 4 na ni hivi, kuna maisha baada ya shule. Kwanza wengi sisi tumezaliwa na watu ambao hata hawakusoma, si wametutunza mpaka tumefikia hapa. Adamu na Hawa walisoma shule gani? Walikuwa darasa la ngapi? Wako mbinguni. Ibrahimu amesoma darasa la ngapi? Akina Ayubu walisoma shule gani? Shule zimekuja juzi juzi hapa. Dini yetu ya kwanza ni mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na nani jamani? Na Mungu wake. Hiyo ndio dini ya mbinguni tangu zamani. Watu waliishi hivi. Tukifika mbinguni tutaanza kuuliza Adamu, uliishia darasa la ngapi? Wenzake nilisoma mpaka la 4. Bado ukimuuliza shule haelewi shule maana yake nini. Adamu na Hawa hawajui hata kiberiti, hawajui hata kibanio, hawajui hata mafuta. Kulikuwa na maduka zamani za Adamu na Hawa. Wewe jiulize waliishije? Kulikuwa na dawa ya meno? Kulikuwa na manguo haya? Yaani wametoka, yaani nguo ya kutokea ilikuwa ni kujifunga majani. Yaani mtu ameenda kwenye sherehe na siku hiyo ilivyoonekana namna walionekana Israeli wamevaa. Leo tuna maisha ya maajabu sana. Akitokea Adamu na Hawa atafikiria wewe ndio malaika na viatu na suruali na sketi, wewe umebeba na dawa za mswaki. Yaani ndio tutaibidi uanze kuwafundisha watu waliozoea kuishi uchi sana sana, wakaperform wakawa wanaishi kwa kujifunga majani, hawajui biashara yoyote, duka lolote, hawaelewi usafiri wowote, baskeli yoyote, yaani chochote unachokitumia saizi. Wakitokea wale ndio utawaita wa kijijini kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamaduni na mila nimesema. Utamaduni na mila zisizofaa sisi tunazikataa kwa kutumia neno la nani jamani? Kwamba Mungu amekataa. Na tunazingatia utamaduni na mila za Biblia.
Kwamba hizi tutaziishi kwa gharama yoyote. Maadili, maana ya sita, kutenda kilicho sahihi. A na B. Kutenda kilicho sahihi hata kama hakuna anayekuona. Kwa nini siku hizi tunasema kuna dhambi za siri? Kwa sababu kuna mmomonyoko wa maadili. Tungeyakamata maadili. Namba 6 ni kutenda kilicho sahihi hata kama hakuna mtu anayekuona. Tunazo simu hizi yetu za kupangusa, hizi simu kubwa. Je, unatenda kilicho sahihi hata kama hakuna mtu anayekuona? Yaani Biblia ikasema hivi, jicho lako kama linakukosesha ni afadhali ulifanyeje? Akasema hivi, afadhali kuingia mbinguni hauna jicho lakini ukaingia. Haya masimu ya kupangusa yanayowapotosha watu, ukimnunulia kipofu yatamkosesha, atatafuta pa kutazama penye kumkosesha. Mtu ananunua bando yeye mwenyewe, anaanza kutafuta yeye mwenyewe, utamsingizia shetani alimshawishi. Unaanza kuchagua kwenye simu wewe unachokitaka, tena unachagua mabaya, kumbe hata kuchagua hujui. Mtu anajua kuchagua tu nyanya zilizoiva mbovu, lakini kwenye matendo mema, yaani anachagua yale mabaya, kwamba zaidi ametulia yeye peke yake, sijui ni chumbani, sijui ni wapi, ameangalia kulia na kushoto, hawamuoni, haangalii mbinguni, Mungu anakuona. Anaanza kuperuzi yale ambayo anayataka machafu. Maadili mema ni kutenda kilicho sahihi hata kama hakuna mtu anayekuona. Mzee wa kanisa, mchungaji, baba, kaka, dada, serikali, hakuna anayekuona. Hata kama mtu anatembea kwa bahati mbaya na noti kumbe yanalegea, yanataka kuanguka, unatenda tu kilicho sahihi, badala ya kusubiri yaanguke uokote, unamkimbia, unamwambia weka vizuri hiyo hela yako. Umetenda sahihi hata kama huyu mwenye hela hakuwa anaelewa. Unaenda kununua pesa shilingi 1,000, kununua kitu cha 1,000, alafu mwenye duka anakurudishia 9,000 akidhani kwamba ulimpa elfu ngapi? 10. Je, unasema Bwana ameniona au shetani amekuona? Usiseme hapa Mungu amenibariki. Eti unasafiri kwenye basi unaenda sijui wapi pale, kondakta anakupisha, amekuruka, pikipiki ulishakata tiketi. Ukifika kule unasema Bwana, nimesafiri kwa mkono wa Bwana. Mwizi! Tenda kilicho sahihi hata kama hakuna mtu anayefanyaje jamani?
Kwanza kajisahau.
Kuna matendo mengine ya ovyo ya vijana wa kiume, ya vijana wa kike huko ndani ya vyumba, ndani ya mabafu ya watu. Maadili mema ni kutenda kilicho sahihi hata kama hakuna mtu anayekuona. Si umekaa hapa unasikiliza, unamwazia nini yule
Wazia mema.
Unamwazia nini huyo fulani? Anavyotembea, unavyomuona hivyo. Ehe. Yaani Mungu ajalie nikimpata kijana na likifua lile. Mungu atakuwa ameniona kabisa. Mungu mwema, hata kama hakuna mtu anayekuona, maadili mema ni kutenda kilicho sahihi hata ndani ya mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tupo humu, kuna mwingine anasema hivi. Yaani tungekuwa tunabadilisha wazazi. Mimi baba yangu ameshanichoka, ameshanichosha kabisa. Baba wa fulani. Mimi siku moja niliwauliza mle kanisani kwamba kama kungelikuwa na ruhusa ya kuzaliwa upya, wewe ungetaka uzaliwe kwenye familia gani? Je, hiyo hiyo uliyozaliwa au nyingine? Na nyie mliooa na nyie mlioolewa, kama kungelikuwa na ruhusa ya kubadilisha mwanamke au mwanaume kwa muda huu tu ambao mmeshaoana, ungerudia huyo huyo au ungetafuta mwingine? Na hivi mpo wote humu, kujibu ni shida sana. Lakini baba mchungaji Bundala, ungeshangaa, tungetoa ruhusa hiyo, ungeshangaa kuna mwingine anabadilisha mke wa mwingine wa mle mle kanisani, anaacha mke wake alafu anabadilisha. Ungeshangaa kabisa. Mimi kwa kweli nilipokuwa nasali pamoja na kwamba nilikuwa na mume wangu, nilikuwa namtaka sana yule, na mwingine angebadili mke hivyo hivyo, kwamba alishamchoka mke wake lakini anamtamani mke wa mwingine, na mwingine alishamchoka mume wake anamtamani mume wa mwingine. Hivi unaonaje wewe kama ungezaliwa kwenye ukoo wa Samia? Safi au vibaya? Sasa kama ni safi, una maana gani kwa wazazi wako? Kwamba sisi tulizaliwa tumekosea. Mimi nilipouliza kanisani, mwalimu mmoja akasimama kwa kike akasema, ukweli mimi kama kabisa ungelitokea mabadiliko, ningesema nizaliwa angalau kwenye ukoo wa Kikwete, kwa sababu familia ile sasa hivi ilishamaliza. Wewe unaenda jeshi, wewe unaenda kuomba kazi, ukisema okay, mimi ni mtoto wa nani? Wa Kikwete. Yule uliyeenda kuomba kazi anaanza kwamba si ajabu leo nimekuja kutengwa. Kumbe toto tu limeamua. Toto linasema la Kikwete, labda yule nimefeli form 4 kabisa, alafu nimekuja kwa wewe meneja wa Tanzania kwamba unaomba kazi. Utampa ukarani? Utaangalia vyeti vyake? Unaangalia kwamba sasa mimi naomba utakuwa msaidizi wangu, ili kibarua chako kiendelee. Siku moja utatajwa hata waziri wa viwanda. Haya mema tunapojifunza sisi bado tuko kwenye wakati Ukitazama watoto wa watu wengi waliomaliza vyuo vikuu hawawezi kuishia la tatu. Kwa nini? Amezaliwa kwenye harufu ya elimu. Sio unaambiwa kwamba sasa hivi mwezi wa kilimo usiende, ukienda kusoma uje umeshiba huko huko, ugali hatukupi. Hii familia za Mungu tusaidie tuje tuwe na waziri. Wewe tuna mwana sisi yenye anakwepa masomo. Sasa naomba Mungu tutamiliki ofisi kwa mtindo gani? Kataa, ikiwezekana lia. Wakati ambapo unaona maksi zako hazifai za kufeli, lia. Unapoona mdogo wako anafeli, lia mbele za Mungu kwamba shetani umekusudiaje ukoo wetu. Yaani ukoo mzima umewekewa mipaka, aliyesoma sana aishie form 4. Tena hii form 4 ya sasa hivi watu hata hawaelewi. Form 4 ya sasa hivi serikali imeamua ikuze umri, ndoa za eti mimba za utotoni zipungue, kwamba mtu kweli somo anapata 25 amefaulu, huyo anaenda sekondari, tunaenda kusindikiza huko. Ndio maana wengi umri angalau miaka 4, kutoka miaka 13, miaka 4 na 17 amemaliza form 4 hiyo ya failure, hata kama anaanza chaguo la pili kuolewa. Hapo mimi nakwambia hapa, kama tunafundisha uchumba, hata tufundishe mpaka saa 6 usiku. Mtu alifeli anataka aponee kuolewa. Salimia jirani yako vyovyote unavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Maadili mema, maadili mema. Kama kenyewe bado kananuka maziwa, kamemaliza juzi la saba na kafeli, ukikatazama bado kananuka maziwa, kanataka kuolewa. Hata akili zenyewe hazijakomaa, lakini kanataka kuolewa. Maana ndio kula ya pekee iliyobaki kwenye maisha. Hakawezi kwenda kuuza hata mchicha, hata vitumbua, kanataka kakakae kuolewa, ndio kazi ya kuolewa. Tapewa mapacha mara mbili na miaka 17, alafu sasa na mmeo anafariki. Hao mapacha unawaleaje dako? Kule kanisani kwetu kuna mtu mmoja alizaa mimba moja akazaa watoto hawa. Unaonaje sasa na mmeo baadaye afariki, na wewe huna hata uuzaji hata nyanya, uuzaji hata mchicha, uuzaji chochote, unafanyaje? Wewe lazima akili za mwenzako ongeza na za kwako. Familia sio ya mwanaume peke yake, ni ya wewe na yeye. Yoyote anaweza akabaki na familia hiyo wakati wowote. Jamani, tulipungiane mikono. Mwambie mwenzako usinune. Inawezekana huko kwenye kambi safari ukatoka bila mchumba kabisa, lakini usinune. Tuendelee. Jina la Bwana libarikiwe. Kutenda kilicho sahihi hata kama hakuna sheria inayokubana. Maadili mema. Utende kilicho sahihi hata kama hakuna sheria inayofanya. Hata taifa la Tanzania litangaze hakuna kwenda jela wezi wote, mashoga Shoga wote mbinguni wanakwenda, wasagaji wote mbinguni wanakwenda, sijui nini wote mbinguni wanakwenda. Sisi tutaendelea kutenda matendo mema. Maadili mema ni utekelezaji wa wajibu bila shuruti. Alafu maadili mema ni asili ya jamii, dini au imani. Tunaona kuna imani za kishetani sasa hizi. Chagua imani kama hizi takatifu zilizo safi. Maadili mema ni uwezo wa kudhibiti hisia na vishawishi vibaya. Tunaposema maadili mema, uwezo, nguvu za kudhibiti vishawishi vibaya, mawazo mabaya. Maadili mema ni upingaji wa makosa, mawazo, maneno na vitendo visivyo sahihi. Maadili mema ni upingaji wa makosa, mawazo, maneno na vitendo visivyo sahihi. Mwisho, maadili mema ni kufikiri matokeo ya jambo kabla ya kutenda jambo. Mungu wa mbinguni awabariki. Tusimame. Shika mkono wa jirani yako. Kama dakika moja hivi utamwombea, wakati baba yangu mtumishi wa Mungu